Kuwa mwanafunzi wa maombi au kujifunza kuomba. Kuwa mwanafunzi wa maombi au kujifunza kuomba. Luka 11 mstari wa kwanza. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipomaliza, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. So naanza hapo kidogo kidogo ili tusogee. Unaweza ukaelewa unapotafakari neno, ndio unaona uzito wa kile kitu ambacho kimesemwa, kwa sababu hawakusema Bwana tufundishe jinsi ya kuishi. Unajua Yesu ni mwalimu wa maeneo yote. Lakini kwa nini waligusa eneo la maombi? Kwa sababu kuna namna walijua maombi yana siri ya vitu vingine ambavyo wangeweza kujifunza. Kwa walijua maombi ni kama chanzo, ni kama chemichemi, ni kama chanzo cha chemichemi. Maombi ni kama mizizi ya mti. Maombi ni kama jua linakotokea. Maombi ni kama kutegemea nini? Kama ambavyo mwezi unategemea jua, kwamba mwezi ukiakisi mwanga kutoka kwenye jua ndipo mwezi unakuwa na nuru usiku. Kwa sababu mtu aliumbwa kama mwezi. Mtu hana maisha yake mwenyewe. Kile ambacho kinaonekana kama mafanikio kwake kinatoka mbele za Mungu, kinatoka kwa Mungu. Ndio maana Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa mfumo wa maisha, ukisoma Mwanzo 1:26 anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na ndio maana jana askofu alikuwa anasema Mungu atuokoe, Mungu atufanikishe. Hizo zote ni sura za Mungu, wokovu na mafanikio ni sura za Mungu. Lakini sasa kuna kitu ambacho huwezi ukaona sana, mimi huwa kinanisumbua na kinaendelea kunisumbua. Huwezi ukaona sana thamani ya Yesu alichokifanya, utaona ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mambo aliyoyafanya Mungu kwenye msalaba yamefichwa, na kadri unavyojifunza kuomba yanaanza kufichuliwa, unaanza kugundua kuna neema ya ajabu sana, kama ambayo Petro anasema sisi ni washirika wa uungu na tumekirimiwa ahadi za thamani mno. Lakini haya yanaweza yakawa ni kama maneno mepesi sana usipojua hivi vitu. Umeelewa ninachokisema? Tuanze hapo. Kwa nini wanafunzi wa Yesu waliomba? Yesu anafundisha uchumi, amefundisha jiwekeni hazina mbinguni. Yesu amefundisha namna ya kuishi kwamba watendeeni wengine kama mnavyotaka mtendewe ninyi. Yesu amefundisha kila namna, amewafundisha mpaka wanadini kwamba ni vema kumponya mtu siku ya Sabato, ni vema kufanya jema au baya. Akamwita mtu yule, nyosha mkono, akawakazia macho, akawakasirikia. Alikuwa anawafundisha hata wanadini kwenye Sabato wao wanafanya kitu gani, kwenye Sabato nini kinastahili. Alikuwa mwalimu maeneo yote. Aliitwa mwalimu zaidi ya nabii, aliitwa mwalimu zaidi ya mtume, aliitwa mwalimu zaidi ya Bwana. Sehemu nyingi walimuita mwalimu. Sasa wanasema utufundishe jinsi ya kuomba. Kwa nini wajifunze jinsi ya kuomba? Kwa nini wajifunze jinsi ya kuomba? Kwa sababu hapa ndipo penye siri ya ajabu sana. Wengi mnamfurahia askofu anayofundisha, lakini sio kwamba wengi wanajua chanzo cha mafundisho mazuri ya askofu. Hata vijana wangu wote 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 wanasema, yani baba askofu angekuwa na redio, wahubiri wengi wangekosa wasikilizaji. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu alio nao ni kutokana na maisha ya maombi. Hata mhubiri kama haeleweki jinsi anavyofundisha ni kwa sababu haiko vizuri kimaombi. Sijui umeelewa ninachokisema? Maombi hayana lengo tu ya kufanya ujibiwe, maombi yanakufanya uwe unavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, kama unafundisha unatakiwa uwe na ufahamu, na kama unafundisha unatakiwa ufahamu. Kwa kama umeiombea ibada utafahamu wakati mwingine analala usingizi. Kwa lengo la maombi sio tu Mungu ajibu, ombeni mtapewa, sio tu hapo, lakini maombi yanamfanya mtu awe na sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu asili yake mtu kutoka Mwanzo 1:26 anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Sasa ule mfano unapotea mtu anapokosa maombi. Walimuona Yesu miaka yote hiyo mitatu, wakaona kitu cha kujifunza huyu mtu, kama ametembea juu ya maji, kama watu wanastajabia hekima yake, kama anakuwa mzuri wa mamlaka, akiongea ni kama yeye ndio ana mamlaka peke yake. Yaani kila kitu alikuwa mzuri, alikuwa the best, alikuwa bora kuliko wengine. Wakaja kuchungulia. Ukisoma hii Luka 11, sema amen. Ukisoma hii Luka 11 unaona ya kwamba walikuwa wanamchungulia jinsi anavyofanya. Wamechungulia siku zote wakaona siri ya Yesu ilikuwa maombi. Hata wewe ukikataa, twende tusogee katika Waebrania 5:7, anasema Yesu sio mtume Paulo wala Petro, Yesu katika siku zake alimtolea Mungu. Alimtolea Mungu maombi, sala pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maombi, sala, siku zake alizitoa kwenye maombi. Sasa huyu hajazaliwa na mwanaume, amezaliwa na mwanamke tu. Alikuja bora kuliko sisi. Hajazaliwa na mwanaume katika hali ya kawaida ambavyo wengine wanazaliwa, lakini bado katika hali ya grade ya juu, yeye kama mwanadamu ambaye ni best product, ni product ya juu kabisa kuliko wengine, bado alitoa maisha yake katika maombi. Ndio maana unaona katika Matendo 6:7 wanafunzi wake waliokuwa mitume nao wanasema tunaweka uongozi kanisani wawepo mashemasi, lakini sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno.
Amina.
Kwa nini? Walijua hiyo ndio siri ambayo itawafanya wafunuliwe kama Yesu alivyofunuliwa kwenye wakati wao, wawe kama Yesu alivyokuwa kwenye wakati wao. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mimi huwa naomba na vijana wangu, awe anashuti, awe sijui mwimbaji, awe naomba nao wote. Kwa sababu nini? Mwimbaji atakuwa vile anavyotakiwa awe. Lakini mwimbaji pasipo maombi utakuta anaimba kwa mashindano. Mwimbaji pasipo maombi utakuta anaimba kwa kiburi. Mwimbaji pasipo maombi utakuta anaimba watu wamwangalie yeye, wasimwangalie Kristo. Na huwezi ukazuia. Huwezi ukazuia kwa sababu mwili una asili ya dhambi. Mwili unatishwa kwa maombi tu. Paulo anasema na utesa mwili. Alikuwa anautesa kwenye nini? Sio tu kujizuia na dhambi, lakini alikuwa anautesa pia kwenye maombi. Unajua kuna kitu kinasema hivi, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa maombi yana siri ya kuzaa vitu vya kimungu ndani ya maisha yako.
Amina.
Kama ni tabia itazaliwa ya Mungu. Kama ni mwendo utazaliwa wa Mungu. Ndio maana unapoomba ni kazi kuliko kulima. Ukianza kuomba usingizi, ukianza kuomba mawazo yanatawanyika, ukianza kuomba shetani anakukumbusha maombi ambayo hukujibiwa, ukianza kuomba vurugu nyingi zinatokea, mtoto analia, oh, kama una mtoto mume sijui amefanyeje. Ukianza kuomba kuna vitu vingi vinakuja kwenye mawazo. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huu unawatawala watu wote, hata walokole. Lakini walokole wasiotawaliwa na ulimwengu huu ambao anasema huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, ile imani yetu. Sasa ukisoma imani inahusiana sana na maombi. Nakwambia huwezi ukakataa hilo. Luka 22 Yesu anasema nimekuombea imani yako isitindike. Nimekuombea. Sio kwamba nimeamuru imani yako isitindike, nimekuombea imani yako isitindike. Kwa lugha nyingine, maisha ya maombi yanazaa imani fulani ambayo itakufanya usimamie na uwe na msimamo tofauti na ulimwengu. Utazame tofauti na ulimwengu huu, uone tofauti na ulimwengu huu. Ndio maana Vita kubwa kanisani sio ibada, vita kubwa ni sala, ni maombi. Yesu alikuja akawapiga watu. Maana yake kama tutahubiri, kama tutaimba, kama tutatoa michango pasipo maombi, tunafanya biashara wanyang'anyi. Kuna kitu tunamnyang'anya Mungu. Tutatoa lakini tumemnyang'anya utukufu. Tunataka tutoe ili watu waone kwa ajili ya utukufu wetu. Tutahubiri ili watu waseme kwa kweli tunalijua neno, sio watu waguswa na nguvu za Mungu. Chochote tutakachokifanya kitakuwa kwenye self, kitakuwa kwenye ubinafsi. Kwa tunafanya biashara ya kumnyang'anya Mungu, maana hiyo ni nyumba ya Mungu, lakini tutafanya vitu vyetu kwenye nyumba ya Mungu, hatutafanya mapenzi yake. Lakini tunapokiweka kila kitu kwenye maombi, tunajikuta tunasukumwa na nguvu za Roho Mtakatifu zinazoushinda mwili. Anasema mkienenda kwa Roho kamwe hamtaweza kufanya tamaa za mwili. Sema amina. Sema haleluya. Ndio maana maisha hayaanzi hospitali, maisha hayaanzi kitandani, maisha hayaanzi kwenye meza, maisha hayaanzi chooni, maisha hayaanzi sehemu yote. Maisha yanaanza kwa Mkristo ambaye anamfuata Yesu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Maanake katika kila jambo mtu anatakiwa aanze na maombi. Kwa nini? Kwa sababu kile atakachokifanya kama kitakutana na maombi, kitasukumwa na Mungu wake, sio Mungu wa dunia hii. Ujue kabisa tupo katikati ya ulimwengu ambao, sema amina, unatawaliwa na Mungu wa dunia hii. Yupo Mungu ambaye anawatawala watu. Ndio maana unaweza ukashangaa watu ni wambea, usifikiri wajaokoka, wameokoka. Watu ni wanyimbo, usifikiri wajaokoka, wameokoka. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huu unatawala hata watu waliookoka. Ndio maana hata nilipokuwa na kusomea siku ile somo la nyakati za mwisho, ukisoma katika ile Luka 21, ukisoma anasema hivi, zitatokea nyakati ambazo ndio hizi ambazo tumeziingia. Watu watatazamia mambo ya kutikiswa, mambo ya dhoruba, mambo ya mateso, watatazamia mambo mabaya zaidi, kama ambavyo wanasayansi wanasema hali mbaya itakuwepo, sijui hali itakuwepo, na vitu vingi vya ajabu vitatokea. Lakini Yesu anatoa hekima. Hakusema basi sasa mfarijiane. Alisema basi kesheni katika kuomba ili mpate kuzishinda hizo nyakati. Maana hautazikimbia hizo nyakati, zitakuja, utakutana nazo, ila utazishinda kwa sababu unaomba. Kwa lugha nyingine, msaada wako utatoka juu kwa sababu ya maombi unayoomba katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunaishi ulimwengu tofauti. Tunaishi ulimwengu tofauti. Huzuni yetu ya kwenye maombi ni ya muda tu, maana baada ya maombi furaha inakuja. Yesu alisema najua mna huzuni, ila huzuni yenu ni ya muda. Sisi huzuni yetu sio ya muda wote. Tuna uwezo wa kufurahi hata katika dhiki, maana Mungu anaonekana katikati ya mateso. Ndio maana sema amina. Danieli alijua kabisa kinachotawala Babeli sio Nebukadneza wala sio Dario. Kinachotawala Babeli alijua ni wafalme wa giza. Alipofanyiwa njama kwamba aje kuomba, akasema hamjakuta kosa sehemu yoyote. Kama maombi ni kosa, ni afadhali niingie sehemu na gereza lolote. Akawa tayari kuingia shimoni. Alijua kabisa maombi yatafanya kitu, hata kama hakuwahi kuona historia simba wanafunga vinywa, alijua yupo Mungu anayejua kujibu, yupo Mungu anayejibu maombi. Yaani watu wa kuhukumu eneo lolote lile, wakuhukumu kwamba acha umbea, sema sawa na acha. Acha nini, sema na acha. Acha uongozi kanisani, sema na acha. Wakisema acha maombi, waambie no, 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 no. Hapo hamtanitoa kwa jina la Yesu Kristo. Unanielewa ninachokisema? Danieli alijua kabisa sehemu ambayo ushindi wangu wa Siri hautawaliwi tu na wachawi. Vipo viumbe vinawapa watu uchawi. Vipo viumbe ambavyo vinafanya watu wakandamize wengine, wanyanyase wengine, wawachukie wengine. Umeelewa ninachokisema? Ndio maana chuki ya mwombaji hata ndani ya kanisa ni kubwa kuliko hata ya mtoaji, kuliko hata ya mwimbaji. Lakini pia thamani ya mwombaji mbele za Mungu katika kanisa ni kubwa, kwa sababu mwombaji ana maisha ya siri, anaketi mahali pa siri pa Mungu, hana maonyesho mwombaji. Oh, mwimbili unaweza ukampigia makofi. Mwombaji anaweza akawa anataja jina lako hata usijue, anaombea mchungaji hata usijue, unawapongeza wengine, lakini Mungu anaye sirini anaona taabu ya mwombaji. Maisha ya mwombaji ndio yana thawabu ya kweli. So wanafunzi waliona watu wote wakubwa wanaokuja kwenye vizazi vyao wanawafundisha kuomba. Wakasema utufundishe kuomba kama Yohana alivyofanya kwa wanafunzi wake. Maana Yohana alikuwa mkubwa, hakukemea mapepo, wafanya viziwi wasikie, hakufanya chochote. Mkutano wake haukuwa kama mjini hapo, ulikuwa porini, nyikani. Watu walikuja kutoka himaya ya Yerusalemu, Uyahudi, kila sehemu watu wanaenda, kwa sababu mtu huyu aliomba akaomba. Biblia inasema nguvu yake ikaongezeka rohoni. Ukisoma Luka 80 anasema akakuwa akaongezeka nguvu. Mtu anayeomba anakuwa kiroho, nguvu zake haziwi vile vile, zinaongezeka. Pokea neema ya kupiga safari na kukua kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna vitu huwezi ukavipata, alafu unatamani uvipate kama hujakuwa kiroho. Kwa hiyo inabidi tu uanze kusafiri kwa njia ya maombi, ukue hatua moja mpaka nyingine. Sema amen. Sema haleluya. Unisamee nikiwa mwinjilisti kidogo, nasikia nguvu hapa, maana ndio wenye mkutano, lakini natamani nifundishe. Sasa wakasema utufundishe jinsi ya kuomba. Hawakusema utufundishe jinsi ya kuishi. Hawakusema utufundishe jinsi ya kuwa mabilionea. Hawakusema utufundishe jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Walisema utufundishe jinsi ya kuomba. Manake hata kwenye ndoa unaweza ukaita wazazi, unaweza ukaita wakina nyoko, unaweza ukaita mashemeji wa kushauri, lakini yupo mshauri wa ajabu ambaye kama utamwomba ana uwezo wa kujua kabisa mapito yenu hayafanani na wengine. Yeye anajua namna yako, namna ya kukusaidia. Pokea nguvu na msukumo, ukapende kusema na Mungu kuliko kusema na watu. Ndio maana wakina Petro mbele ya serikali walikuwa majasiri, wanasema tuwasikilize ninyi au Mungu. Kuna ndio maana Yesu hakusema tena wasikate tamaa kutoa, tena wasikate tamaa kwenda kanisani. Alisema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, tena wasikate tamaa. Maana ni eneo ambalo mapepo yanapenda kuwakatisha watu tamaa. Ni eneo ambalo linashambuliwa kuliko maeneo mengine yote. Maombi. Na utajua kabisa mbingu zinatazama tofauti maombi. Kanisa linapotaka lifanye dhoruba, lifanye mapinduzi kwenye jamii, lazima liweke mfumo wa kanisa kukaa katika hali ya maombi. Kanisa iwe nyumba ya sala, nyumba ya maombi. Yesu hakusema kanisa itakuwa nyumba ya ibada, alisema kanisa itakuwa nyumba ya sala, akimaanisha kinachohitajika ibadani ni sala. Kuna siku niliona kwenye mji, Bwana akawa ananionyesha watu wanafanya vikao. Siku ambayo sikuenda kuomba kanisani, nikaona wanafungua mlango wa kanisa ambayo nalihudumia. Bwana akaniambia, tazama na kwako wanataka kuingia. Wachawi wanafanya vikao usiku. Jengo kama hili, kama hakuna waombaji, ni kituo cha wachawi kufanya Mtu anajitolea kuomba, mchawi yupi ataingia? Wakati anasema nuru iangaze gizani wala giza halikuiweza. Anasema ametupa mamlaka kukanyaga nge na nguvu zote, lakini ametupa mamlaka, lazima tukanyage. Maombi ni kukanyaga ufalme wa giza, ni kukanyaga maadui, ni kukanyaga wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Nikwambie, kanisa likiingia maombi haina hata haja ya kutenga watu. Wachawi wao wanaondoka wenyewe. Nasema kuna level ya moto, wachawi wanaondoka wenyewe. Hata kama atamtukana mchungaji, lakini ameondoka kwa gia hiyo. Hata kama atasema kwaya haimpendi, lakini ameondoka kwa gia hiyo. Ila moto usizimike. Nasema moto usizimike. Nasema moto usizimike. Nasema moto usizimike. Shujaa wa Bwana, amka, moto usizimike. Moto usizimike, moto usizimike, moto usizimike. Moto usizimike, moto usizimike. Moto usizimike kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapoomba unakuwa mpole. Hata si wakati unajua tunakuwaga wapole tukiomba. Hakuna sehemu ambayo mimi nakuwa mzuri kama nikitoka kwenye maombi. Ndio yanasema neema ya Mungu yatiririka katika udhaifu. Maombi yanaficha madhaifu yetu. Maombi yanaidhirisha neema ya Mungu. Umeelewa ninachosema? Hata mtu mwingine akiwa ametoka kwenye maombi, kuna mmoja yuko nao wa Yesu muda ule, anaweza kufanya kitu ambacho hafanyi. Maombi yanakufanya uwe vile ambavyo Yesu ametaka uwe kwa njia ya wokovu. Nilikuwa najiuliza, Yesu aliposema nuru yetu na iangaze, nitatembea kama padri? Nitatembea kwa makini, naangalia juu ndio nuru inaangaza. Nitakuwa namsalimia kila mtu, Bwana Yesu asifiwe, ndio nuru inaangaza. Alisema nuru yenu iangaze. Kumbe kinachofanya nuru ya wokovu itoke ni nguvu ya maombi. Ndio inaachilia utukufu wa Mungu udhihirike, na watu watasema huyu yuko na Yesu ndani yake, huyu anaishi katika Kristo ndani yake. Umeelewa ninachokisema? Hautazitafuta sifa, zitakutafuta wewe. Hautazitafuta baraka, zitakutafuta wewe. Oh haleluya. Oh haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Hiyo ni siri ya ajabu. Ndio maana sasa nataka kukumbusha, unapoomba usifikiri utakuwa na uwepo kila saa. Jipe moyo. Unaweza ukasikia usingizi ila songa mbele. Weka usingizi pembeni. Unaweza ukasikia usikii kupiga magoti, okay, yaache magoti, tembea, lakini usiache kuomba. Shetani mwambie, hata kama umefanya magoti yachoke, nitasimama ila nitaendelea kuomba. Baba yangu anaelewa ninachokifanya. Umeelewa ninachokisema? Ndio maana nasema ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, manake kwa kulazimisha. Hakikisha unajipenyeza kwa nguvu mpaka umemaliza ule mzigo ambao Mungu amekuwekea. Na wakati mwingine anaweka mzigo, anaweka lakini uwepo pembeni. Anataka kuangalia umeelewa. Maombi ni vita ambayo unatoka kwenye ufalme unaowatawala watu. Hata wewe labda ulikuwa kwenye huo utawala, ulikuwa kwenye mkandamizo, ulikuwa kwenye hali ya kukata tamaa, ulikuwa unasikia vitu fulani ambavyo ni vya kidunia kabisa, lakini unapoomba unaanza kutoka. Anasema ondoke ili mwangaze. Unaanza kutoka, ndio hatua hizo za kumiliki. Kumiliki hali ambayo Mungu ametaka iwe ndani ya maisha yako. Ukisoma Ufunuo 8 anasema yule malaika akachukua chetezo kule mbinguni kule, akaweka moto kwenye madhabahu, akaweka moto. Kabla ya kuweka moto, aliweka uvumba pamoja na maombi ya watakatifu. Huwa inanitia moyo sana kwamba nikiomba kuna majumuisho, mimi pamoja na watakatifu wengine, kuna majumuisho ya maombi yangu kule mbinguni. Kuna mtu anachukua maombi yangu Kuna malaika anahusika na maombi.
Amina.
Oho, Roho wa Mungu anasema sema hivi. Unaona? Matendo ya Mitume walikuwa wanatembelewa sana malaika. Unajua ni kwa ajili ya level, kiwango cha maombi kilikuwa kikubwa. Ukitaka uanze kuhudumiwa na malaika, wewe unaona Yesu alipotoka kufunga alikuwa kwenye maombi. Alihudumiwa na nani? Na shetani au na malaika? Shetani ndiye alimjaribu, ila malaika walimhudumia. Sasa wengine tunahudumiwa na shetani mpaka kwenye ndoto. Umelala na maiti, shetani amekuhudumia. Umeota umezini, shetani amekuhudumia. Umekula maandazi ya kichawi, shetani amekuhudumia. Lakini ukiomba ndoto zinakujaje? Unakuta unamuona mwangalizi wako, kumbe ni malaika. Kwa sababu unamwamini yule mwangalizi, anasema jipe moyo, kuna kitu kizuri kinakuja. Wewe unafikiri ni mwangalizi, kumbe ni malaika wanakuhudumia kwa sababu uliomba. Sijui umenielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Ipo siri katika maombi. Tukitaka tuone hivi malaika walikuwa wanaingilia mpaka magereza ya serikali na mbingu hazijali. Ukisoma ile Matendo 12, Petro kanisa lilipoomba, Yakobo ameuawa kwa sababu walikuwa waombi, wanalia tu kwamba tunakufa. Lakini wakakumbuka njia ya kutoka kwenye matatizo ni kuomba, sio kulia. Sio kulia, acha kulialia, acha kunung'unika, acha kulalamika, omba wapendwa wanijali, mimi nimesahaulika.
Amina.
Nasikia nguvu za Mungu.